Na walimu wa shule za chekechea kaunti ya Uasin Gishu wamemwomba gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bii kuwahusisha kwenye mpango wa maziwa bila malipo. Mpango huo umepelekea idadi ya wanafunzi kuongezeka hadi 3,000 kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Walimu wa chekechea wanarai kuhusishwa kwenye mpango huo kutokana na shinikizo la wanafunzi kutaka walimu wao wanywe maziwa pamoja nao. Kulingana na afisa mkuu katika idara ya elimu kaunti hiyo Mario Bagin, ombi la walimu hao litaangaziwa iwapo bunge la kaunti litatengeneza pesa zaidi. Hii hapa taarifa yenyewe.
Teachers need to be having some milk. When you are dealing with special kids, they do by seeing. So they also want to see the teacher taking some of the milk. And when the teachers distribute the milk, the kids come back to the teachers asking them, "Teacher, teacher, onja yangu, teacher, onja yangu."
The children have been taking milk every Tuesday and Thursday.
With financial support and maybe provision within the budgets in future, we look forward to also having these teachers at least take this milk. Today we have over 3,000 children who have joined our ECDs, and also the number of ECDs since the new government took office, we have an increase to 673 centers.